Yes, mtazamaji wa Lokoma TV, I go by the name El Nino, the Garden Poison Voice. Ilikuwa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, za michezo zinazopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu pale Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma_, utakuwa umetisha sana sana sana. Man behind the camera anaitwa Msukuma, pia ni mwanangu sana, so follow kwenye IG page yake pale, utakuwa umetisha kwa sababu na yeye ana vitu vyake kibao. Leo tunapiga story na wenetu ambao wanahakikisha wanamuziki wana shine. Ukizungumzia ma manager ni watu ambao wana play part kubwa sana kwenye kuhakikisha mwanamuziki au mtu ambaye anakuwa yuko chini ya hiyo management anafika mbali. You feel me? Yeah, au inakuwaje mwanangu?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh kwa poa?
Poa poa sana.
Naona kinyamwezi sana nini, umepoa kama kawaida.
Ya, kawaida yangu mzee, kawaida yangu.
Okay, mameneja wengi waga kuna scenarios zinakuwa zinatokea katikati hapa. Kuna ile meneja kwamba yeye ndo mtu ana invest, alafu kuna meneja kwamba msanii ana invest, alafu meneja kazi yake ni kuconnect to dots zinazo hitajika kuconnect. Wewe uko upande gani? Wewe ndo una invest kwa msanii au una connect to dot, msanii ni kama boss wako?
Ya, mi na connect mzee. Mi na connect, so mwekezaji. Mi ni manager ambaye na connect, so mwekezaji. Ya, so mimi ni manager na sio mwekezaji, lakini kwa ufanyaji wa kazi wangu sasa hivi ambao nafanya kazi na timu yangu ambao nao hatuna investment, ila tuna teamwork ambao sisi wenyewe tunajitafuta na tunafanya movements mpaka tunasogea.
Okay, apart from Baruti ambaye ndo msanii una manage, ushawahi kumanage wasanii wa kike?
Ya, nishafanya kazi na wasanii wengi sana. Na wasanii wa kike nimefanya nao kazi, nimefanya kazi na msanii kama Chima. Kwenye swala la kumanage nimefanya kazi na Chima, lakini kwenye kumanage projects nimefanya na wasanii wengi sana wa kike na wakubwa.
Okay, unaweza uka mention maybe wawili watatu ambao wakubwa.
Ya Gigi Money, Amber Lulu, Maua Sama, ya, ni wengi sana ambao wapo kwenye tasnia ya Bongo ambao nimemanage projects zao.
Okay, let's talk about Gigi Money. Waga ana vipengele pengele kibao. Wakati unafanya naye kazi, moment gani ambayo unaikumbuka ilikuwa tough sana?
Da, Gigi Money bana, moment ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni the first time ananiambia tuonane na tulimiti, ilikuwa ni saluni, yani tunaenda kumiti saluni. Yeye anaenda saluni kutengeneza nywele au na mimi naenda saluni, yani namfuata saluni tumiti kwa ajili ya kuarrange. Mara hiyo siku hiyo alikuwa amelewa sana Gigi, amelewa. Kwa hiyo ilinipa changamoto kuja kumuelekeza, kumuelewesha, kumweka kwenye njia iliyonyooka, ilinipa changamoto kubwa sana. Lakini kitu ambacho kilinipa changamoto kubwa sana pia ni siku ambayo nafanya naye project, mimi tulikuwa location. Nilipata changamoto nyingi sana kwa sababu Gigi yeye ni mtu wa kuongea ongea, alafu mimi nipo low key sana. Mimi napenda mtu unaongea mara moja tunakuelewa, tunafanya kitu. Sasa Gigi yeye ni mtu wa kuongea ongea sana, lakini ni mtu poa sana, ni mwana. Yeah.
Apart from Gigi, umemention mwingine ni Amber Lulu, right? Amber Lulu naye changamoto zake unakuwa unazikumbuka.
Yeah, nazikumbuka Amber Lulu changamoto zake. Amber Lulu sio mtu wa kwenda na muda, sio mtu wa kuwahi. Mnaweza mkaongea bado tunaona saa 6, Amber Lulu akaja saa 8 au hata asishike simu kabisa. Ushafika muda, msha arrange, mnataka mfanye kila kitu, mtu atokee. Kwa hiyo ndio changamoto yake kubwa sana, lakini na yeye pia ni mtu poa sana, muelewa mwanangu.
Okay, kwenye Gigi ulifanya naye project gani, ngoma gani ambayo ulifanya naye kazi?
Nimefanya naye kwenye kuna project yake, nadhani project yake ambayo ya mwisho anaachia hii nini singeli ambayo kaachia amapiano.
Yeah.
Yani hiyo nimesimamia mimi zoezi zima, project nzima hadi video inakamilika inakuwa vile, mimi ndo nimesimamia chini ya director wangu.
Na ya Amber Lulu?
Ambao tumefanya video moja, tumefanya ngoma inaitwa video inaitwa Party, alikuwa ameshirikishwa, lakini project kanipa yeye, lakini kuna zingine ambazo zipo ndani nyingi sana zinakuja. Ya, lakini hiyo alikuwa ameshirikishwa, lakini ni project ambayo alikuwa nao yeye, ipo mikononi mwake yeye, kwa sababu alikuwa amefanya na wasanii ambao sio wa Tanzania. So alinicheck tukafanya kazi.
Okay, unavyosema kwamba unakuwa unasimamia project, manake wewe ndo unatafuta director, unatafuta location na nini na nini, au unakuwa ni kazi yako inakuwa kubwa ni ipi?
Everything, yani everything hapo project. Yani msanii ananipa project yake, bana hii hapa. Tunafanya nini, tunafanya nini, tunahitaji nini hapa, tupate nini, au tukimweka nani, au kazi akifanya nani. Kwa sababu mimi sifanyi kazi na director mmoja. Mimi ni Location manager, mimi ni entertainment manager. So before nimekuwa nafanya kazi na directors wengi, kina Jose, kina Nskana, kina nani, directors wote ambao wapo kwenye industry nafanya nao kazi, mimi ni location manager. So director wote na uwezo wa kufanya naye kazi, na kazi nikiona kama director fulani anafaa, anaweza kukaa akafanya kazi, sio haba, namtafuta director tunafanya kazi. So msanii akinipa project yake nisimamie, ni kwamba ni manage everything, kwamba project inahitaji kitu fulani, tutafanya kitu fulani, tutakaa chini, tutashauriana, kinakuwa hivi, ikikaa kitu fulani itakuwa poa, idea fulani, then tunakamilisha project.
Okay, so ina maana kuna amount unakuwa unaitaka, okay, this ndio tunafanya nao kazi. Na ulivyo mention hapo, hao akina Amber Lulu, Gigi Money ni watu wakubwa, akina Hanscana ni madirector wakubwa. So manake unapofanya kazi kuna amount unakuwa umeweka. Hawa wasanii wachanga wanakuja kwamba sisi tuna project, sio nisimamie, no, project tu iende mjini. Unawachaji amount ya kiasi gani? Au kishikaji kwamba okay, wewe nikusupport uende mjini.
All the time mwanangu, mimi waga naangalia talent ya mtu, kitu ambacho yuko nacho mtu kinaweza kufika sehemu, and then after hapo mimi naangalia nidhamu ya mtu. Bro, mimi mtu hata uwe nani, kama una nidhamu, mimi na yeye hatuwezi kuwa the same, hatuwezi kufanya kitu. Naangalia nidhamu yako, wewe umetumia nidhamu gani kuni approach mimi nifanye jambo lako. Naweza nikafanya kitu for free bila hata kunipa pesa yako, inategemea na wewe ni approach gani umeitumia kwangu mimi, au kitu chako ninachokifanya kina impact kiasi gani, kinaweza kufika sehemu gani. Kwa sababu mimi nafanya vitu, nataka nifanye vitu ambavyo vitaishi all the time, sijui unanielewa. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho kitaishia hiyo hiyo siku. No, nataka nifanye kitu kitakachodumu. Na wewe mwenyewe pia nidhamu yako iwe nidhamu ya kudumu, kwa sababu unajua nidhamu ndio kila kitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wasanii wachanga nafanya nao pia project. Wengi sana wasanii wananicheck, nafanya kazi, lakini principles zako naangalia kwanza principles zako na hicho kitu ambacho unakiwasilisha kwangu. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote, nipo peace. Ni mtu ambaye sivimbi. Msanii yoyote, haijalishi nimefanya kazi na msanii gani, nimefanya kazi na wasanii gani, nimefanya kazi na kampuni gani. No, mimi nafanya kazi na mtu yoyote ambaye ana kitu na naona ana kitu na tunaweza ku create bond, tuka create chemistry, mimi na yeye tukaendana, protocol zetu zikaendana, tunafanya kazi bro.
Kuna zile story kwamba managers mkiwa mna manage hao watoto wa kike lazima muishi nao.
Sio kweli mwanangu. Unajua siku zote unapofanya kazi, angalia kwanza kazi. Sijui unaelewa, angalia kwanza kazi na ufanyaji wenu wa kazi. Hizo mambo nyingine hizo za pembeni ni vitu vingine, yani tofauti, na mnaweza mkaja mkavifanya baadaye. Lakini mimi kwa upande wangu mimi sijui managers wengine, lakini mbona kuna managers wana manage wasanii wa kike na wanaenda kama kina D Fighter, kuna Sarafina, lakini mtu na dada yake, mtu na mdogo wake wanafanya kazi. So na mimi kwenye ufanyaji wangu wa kazi, nikifanya kazi na msanii wa kike, nafanya kazi kama familia. Sijui unaelewa, nafanya kazi kama familia, tunafanya kazi as a family. Sinaga mambo zingine hivi.
Haujawahi kukutana na hiyo skendo, labda watu wakakuzushia bana, mmoja kati ya watu ambao unafanya nao kazi labda bana, anaishi naye.
Nishai kuachana na mwanamke wangu kwa sababu ya msanii wangu. Sijui unaelewa. Nishai kuachana na mwanamke wangu kwa sababu ya msanii wangu. Kuna msanii nilikuwa nafanya naye kazi wa kike. Msanii kwa mwanamke wangu ni kwa muda mwingi sana natumia kuwa na msanii wangu kwa sababu ya kumwandaa na kumtengeneza kwa sababu ya movement. So muda mwingi tupo wote usiku, mchana, unajua afu ukiwa na msanii lazima unakuwa unamuonesha kwa watu ili watu wamuone, umempost nini nini movements. So mwanamke wangu mimi alikuwa anahisi kama mimi na date na huyo msanii, na mpaka tukaachana mimi na mwanamke wangu kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakutana navyo. Ndio maana hizi kazi zetu zinahitaji tupate wanawake ambao wanatuelewa sisi na wanaelewa ni kitu gani tunakifanya.
Okay, ni manager gani sasa ambaye ndo alikupa ile tunasema role model wako kwamba before ujawa ulikuwa ukimwangalia na hata sasa hivi unamtizama kwamba da, huyu mwana mimi naishi kwenye baadhi ya njia zake?
Mzee, mi hamna manager wa Bongo ambaye kawahi kuniinspire, labda nimewahi kuniinspire hapana, kwa sababu managers wengi mimi wa Bongo ni wanangu. Yeah, of course ni wanangu, lakini mimi waga naangalia sana mbele, alafu mimi nafanya vitu vyangu. Siangaliagi kwamba huyu kafanya kitu fulani na mimi nifanye kitu fulani, no. Mimi waga ni mimi kama mimi nafanya mimi ninavyofanya, sijui unanielewa. Labda vitu vidogo vidogo hata wenyewe wanaweza kunipigia simu, bana kuna kitu fulani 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 hapa nafanyaje hiyo, na mimi kwangu nina uwezo wa kumpigia bana D Fighter kitu fulani fulani fulani, au labda mko biashara au nani manager yoyote, lakini mimi sina manager ambaye namwangalia kwamba huyu anani inspire mimi nifanyaje, kwa sababu anachokifanya mimi mwenyewe naweza kukifanya, sijui umeelewa ya hivyo. Lakini managers wote ni wanangu, tunashauriana kama D Fighter. D Fighter huyo, so D Fighter ni mwanangu, Siwezi kusema ni role model wangu, ila ni mwanangu. Yaani ni mtu ambaye ndo mtu wangu, ndo manager ambaye nipo karibu naye mimi, kwamba kuanzia kwenye familia, kwenye kila kitu. Tukiachana na kazi, yani mambo ya familia naweza kushirikishana bana, hapa ipo hivi bro, ipo hivi, ipo hivi. Lakini mimi sina manager yoyote ambaye namwangalia kibongo bongo kwamba anani inspire mimi. Hapana, kwa sababu mimi nafuata protocol zangu, nafanya ninavyojua. Wanachokifanya wao, mimi mwenyewe naweza kukifanya mzee.
So labda kwa wanaye kuinspire labda meneja wa mbele au it's just imetokea tu ndani yako?
Like Don Jazzy.
Okay.
Yeah, Don Jazzy. Don Jazzy naweza kusema anaweza kuniinspire kwa sababu ni muda mrefu sana nimeanza kumfuatilia. Muda mrefu sana nimeanza kumfuatilia na naona nyenendo zake, ufanyaji wake wa kazi. Natamani sana siku moja na mimi nije kuwa na msanii au nimemshika kijana yoyote aje kuwa rev ambao Don Jazzy kamshika mtu yupo sehemu. Yeah, Don Jazzy namwangalia sana na namfuatilia sana mshikaji. Yeah.
Umemzungumza D-Fighter hapo. D-Fighter yuko na Sarafina wanaenda mjini. Unamzungumziaje D-Fighter yani kwenye engo hiyo, kwa sababu design kama mwanao na nini na nini, mafanikio yake, kwa sababu D-Fighter ametoka na Mario. Mario ni mtu mkubwa sasa hivi. Sasa hivi kuna Fina na Fina yule pale anaenda mjini.
Yule mwamba ni talented manager. Yule mwamba anajua anachokifanya. Yule mwamba anataka kutengeneza heshima. Yule mwamba ndo sikuwahi kuona manager yoyote anasimama anaongelea managers kibongo bongo. Sikuwahi, yani hata kina Sallam SK au tunawaona kina nani, sikuwahi kumuona. Lakini ndo kijana wa kwanza mwenye uthubutu akasimama akaongea mbele ya taifa, akaongelea managers. Kwa mwana yule ana chachu, yule mwana ana kitu kikubwa sana. Yaani mshikaji ana kitu kikubwa sana, na kila mtu anayeachanaga naye lazima awe aende afike sehemu. Kwa hiyo ni mchizi anajua anachokifanya, pia ana malengo, ana nia na anaangalia mbele. Sijui unanielewa mwanangu. So D Fighter mnyama sana mwamba.
Kwenye movement zako sasa, ushawahi kukutana na situation ikakufikia hatua ukaenda labda kwa mganga na nini? Kwa sababu niliwahi piga story na mwana ambaye sio manager per se, yeye ni mtu tu ambaye ana deal na kusambaza mziki mtaani na nini na nini, na ilifika hatua hiyo. Wewe sasa kama manager ambaye ndo inabidi msanii atengeneze mziki mzuri uingie mtaani, ushaifikia hatua ukaona, "Oh, ngoja nikachungulie huku"?
Mzee wangu all the time, sio kwa msanii au director au producer nini. Ukifanya kitu kizuri mzee wangu, kitu kizuri kitaaminisha watu. Mimi leo nikifanya kitu kizuri ukakiona wewe, wewe utamwambia mwingine kuna kitu kizuri, na mwingine atamwambia mwingine kuna kitu kizuri. So ndio kitu kizuri kinavyopenya na kinavyotembea. Hizo mambo zingine za waganga, shirki, ushirikina, sijui ni matunguli, hivyo ni vioja tu vipo. Mimi naamini sana kwenye kufanya kitu kizuri muda wote, unajua. Wewe umenicheki mimi tufanye interview kwa sababu mwana anafanya kitu kizuri. Sijui umenielewa. Na mtu mwingine atamcheki mtu mwingine afanye naye kitu kwa sababu anafanya kitu kizuri. All the time kitu kizuri. Ukishakuwa na talent mzee, ukawa na nidhamu, ukawa na uthubutu, bro, kitu kizuri kinaishi. Kitu kizuri kinaishi mzee wangu. Yeah.
Nimeipenda hiyo, kitu kizuri kinaishi. I like it. Okay, sasa hivi kuna trend kibao zinafanyika, watu wanazipika kwa manager kwamba okay, nina jambo langu nataka liende mjini, mziki nimetoa EP, album, watu wanapika kiki.